Mwanamke mwenye umri wa miaka 33 ameuawa na mumewe baada ya kumshuku kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine. Nuri Ibrahim, mama wa watoto watano, alidaiwa kuuawa na Muradh Awad, dereva wa lori la masafa marefu saa 2 asubuhi Jumapili baada ya kuwasili nyumbani kwake Kanamai Makadara katika kaunti ya Kilifi kutoka Sudan.
Yeah, there was an ugly, ugly incident which took place yesterday within Kanamai at a place called Makadara, where a husband killed his wife with a knife.
Kulingana na Swaita Ibrahim Hassan, dadake marehemu, amefichua kwamba ndoa ya wawili hawa imekumbwa na changamoto tele na dadake aliyewahi omba talaka. Ni jambo ambalo halikutimia na badala yake mumewe kusonga mbele na kutekeleza unyama huu.
Ndugu yangu aliwahi kumwambia, nipe karatasi yangu, mimi sitaki tena ndoa na wewe, tuachane kwa salama kama vile ulivyonipata. Sasa yeye ndo alikuwa alimwambia, kuna kauli alitoa kuwa yani mimi sikupi na yani nitakumaliza na nitakutesa. Hayo maneno ashasema. Na mimi ndugu yangu ameniambia. Sasa jana ndo amekuja ndo akafanya vile alivyokuwa amepanga. Maanake nitakuwa amepanga. Amemuua kiunyama. Hakufikiria hata yeye ni mama wa watoto wake wa sita. Amemmaliza yani bila kutarajia kabisa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mtwapa Mohamed Wako Ali alitaja kisa hicho kuwa cha kusikitisha na kuongeza kuwa mshukiwa amekamatwa kwa mahusika ya mauaji ya marehemu huyo.
We have the suspect in our custody. The investigation is ongoing. We might present him to court anytime from tomorrow. So sisi tunasema watu wasichukue sheria mikononi. Hii familia ni ya Kiislamu. Imani yetu inasema amuone kwa wema, mwachane kwa wema. Kama kuna shida na hawezi ita familia wakakaa chini waweze kutatua hii shida, then ni bora kama wangemwacha tu.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika likiakilishwa na afisa wao wa masuala ya dharura Alexander Bella limekemea vikali kitendo hicho huku likiahidi kushirikiana na idara ya polisi katika shughuli za uchunguzi zaidi ili kuhakikisha huyu bwana aliyetekeleza mauaji haya anahukumiwa kifungo anachostahili.
Sasa sisi kama shirika tunaenda kufollow up na polisi kwa karibu sana, tuweze kujua wanachukua hatua gani, wamecollect evidence kwa njia gani, mpaka huyu jamaa apelekwe kotini na aweze kuhukumiwa kifungo ambacho kinalingana na ile jambo ambalo amefanya.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.